Katika wakandarasi wote waliokuwa wanatekeleza miradi mwaka jana ya barabara na ya maji, wewe Sir Filton ndio ambaye hujafanya vizuri.
Mradi wa maji nafikiri ndani ya nilikuwa nimeomba special time kwa sababu hii miradi tulianza wakati wa mvua, na ndani wakati nimeanza hii miradi nikawa nimepata na changamoto kidogo ya kufiwa.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimeomba muda wa kumalizia, nafikiri naendelea kumaliza, lakini ndani ya mwezi mmoja kwa mfano Mkomba nitakuwa nimemaliza, kwa sababu ya tenki tu la juu, ile stendi yake ambayo ni reza nimeshamaliza kujenga.
Kwa sababu ni wewe tu ambaye umeamua kutuangusha kwenye mradi. Mimi nimewaita RUWASA hapa wanieleze wamekukwamisha, wananiambia hawajakukwamisha. Hii simu ninapiga mbele yao hapa. Nilitaka kama unawadai uniambie kwamba hawajakulipa ili mimi nigombane nao wao. Fedha zipo zimeletwa.
Mkuu,
Unajua, sikiliza. Kufanya hivyo sio tu unawakosea wananchi wa Mkomba, lakini unamkosea rais.
ndio.
Nyie mnajua mojawapo ya agenda muhimu kabisa rais amezibeba, hataki mzaha, ni maji na barabara. Maji na barabara za vijijini. Na fedha zinakuja, mnalipwa, hamcheleweshwi. Unapochelewesha mradi ambao umeshalipwa fedha, wananchi wanaona kwamba serikali imewadanganya kwamba mmeletewa fedha za maji, endeni hatutekelezi. Na wananchi kwa Mkomba wanadhani kwamba serikali haijaleta fedha, lakini wewe ndio unakuwa hujatekeleza. Sio sahihi, sio sahihi kabisa.
Ndio.
Yaani sisi wenzako viongozi serikalini, kama mimi mkuu wa wilaya, tunaweza kutazama jambo hilo kama ni uhujumu, ni kuhujumu kazi za serikali, ni kuhujumu agenda ya Mheshimiwa Rais. Wale wananchi wa Mkomba saizi nikienda wanasema fedha hazijaja, ndio maana mradi hauishi. Kwa hiyo naomba niahidi unamaliza lini, ili mimi hiyo siku ndio niende na kamati yangu ya usalama.
Nitamaliza leo ni tarehe, naomba nimalize tarehe 15 mwezi ujao.
Tarehe 15 tutakuwa nje ya mkataba.
Ni kweli nilikuwa naomba, yani kwa sababu nilikuwa naomba angalau nimalize yani ndani ya mwezi mmoja.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.